But Kenny did it.
Yes, he upsets.
Zaidi ya wanariadha 700 wanatarajiwa kushiriki makala ya mwaka huu ya mbio za Eldoret City Marathon hapo kesho mjini Eldoret. Mbio hizi ambazo zimevutia wanariadha wazoefu na vilevile chipukizi kutoka kote nchini zimeshirikisha teknolojia mpya ya kufuatilia wanariadha wakati wanatimuka.
Ni mara yangu ya kwanza kwenda katika mbio za kilomita 42 kwa sababu nimekuwa nikikimbia kilomita 21 na kilomita 10 na mbio za nyika, na nitajaribu kutumia ile training yangu ambayo nimekuwa nikifanya hizo muda, na natumai kwamba kulingana na ile experience nimekuwa nayo nitaweza kufanya vyema kesho.
Nashukuru mheshimiwa alituletea hii mbio ya hapa, so tunashukuru sana kwa hii Uasin Gishu.
Mbio itaanza kwenye ile barabara ya Elgeyo Border Road na 7 o'clock tunaanzisha wanawake, alafu 7:30 wanaume, alafu 7:40 tunaanzisha ile 10 km fun run.
If you even go to all the awards that athletes get for other marathons, Eldoret City Marathon is one of the highest paying marathons. And after the ADAK results, we honor them and we pay them through a ceremony.
Mwaka huu tuko tayari kukimbia na nawaeleza wakimbiaji wote wenye wamechukua numbers yao wakuwe huko saa 12, wakuwe kwa start line. Tunaanzia Elgeyo Road.
Eldoret City Marathon ukiangalia iko na chip. Ile numbers wamepewa iko na electronic chip, kwamba wakikimbia inawafuata na inaweka kwa katika ina computerized. Na sasa wanaweza tumia hiyo chip kuonyesha time yenye wamekimbia, kuweza kuomba waweze kwenda kwa manchi zingine kukimbia.
Mwisho wa taarifa za michezo kwa watazamaji.